Mwijaku ameweza kuzungumzia kuhusu tuzo ambayo amepata Alikiba na akimtaja Zuchu na kudai kwamba anaomba kumwongelea maneno haya. Kwa mjibu wa Mwijaku akizungumza na waandishi wa habari, Mwijaku ameeleza kuhusiana na ushindi wa tuzo ya TMA kwa msanii Alikiba, atoboa siri nzito kwamba aliruhusu wengine wapate, huku akieleza msanii Zuchu amemwomba amsifie mpaka kufa. Kwa mjibu wa Mwijaku ambaye ameweza kutia neno kutokana na maneno na minong'ono ambayo ipo mtaani kuhusiana na wimbo wa Alikiba wa Mahaba kuweza kuchukua tuzo, huku wengi wakidai kwamba huo haukuwa wimbo bora wa mwaka. Ameweza kutoa maoni yake kwamba yeye ndiye aliweza kutoa maoni ya kudai kwamba kuna wasanii wengine ilitakiwa awaombe ili waweze kupewa hizo tuzo, lakini kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba yeye wakati ameomba wengine wapewe tuzo, na ndio maana Alikiba aliweza kupewa tuzo ambayo ya wimbo bora wa mwaka ambao unajulikana kama Mahaba, huku wengi wakidai kwamba wimbo huo haikuwa sahihi kupewa kwa kuwa kuna nyimbo nyingi sana ambazo ziliweza kufanya vizuri kwa mwaka 2023. Kwa mjibu wa Mwijaku kuhusu Zuchu, anadai kwamba wakati Zuchu amemsogelea wakati anaimba kipindi anaperform kwenye utoaji wa tuzo hizo za TMA, basi alimuomba Mwijaku awe anamzungumzia mabaya au anamzungumzia mazuri tu mpaka kufa kwake, na ndipo ambapo Mwijaku akaeleza kwamba Zuchu amemwomba amsifie mpaka kufa, huku akidai kwamba yeye atamsifia Zuchu na amekubali hilo, na ila atakapokosea basi ataweza kumkosoa kidogo. Aliweza kuzungumza Mwijaku akiwa anazungumza na waandishi wa habari, huku akitolea maoni yake kuhusiana na tuzo zilizotolewa za TMA, huku wengi wakiwa na mitazamo tofauti tofauti kutokana na mkanganyiko wa tuzo ambazo zimetolewa, huku yeye akitia neno kutokana na Alikiba kupewa tuzo ya kama wimbo bora wa mwaka ambao ni Mahaba, ambao wimbo huo wengi wameweza kuubeza kwa kudai kwamba sio wimbo bora wa mwaka 2023 kwa kuwa kuna nyimbo kibao ambazo ziliweza kuvuma na kupokelewa vizuri zaidi kwenye mitaa tofauti tofauti na kwenye radio na TV.